Aseng'aneye toganye omochie ogocha, toganye omochie ogocha.
Wangu jinsi walivyoteseka katika Misri, na masikio yangu na macho yangu yametazama. Bwana akamwambia Musa, njoo nikutume ukaweze kuokoa kutoka wapi? Nchi ya utumwa. Hata sisi tuko katika nchi ya utumwa, ndiposa nimekuja nikasema, Mungu anasema tuende katika jina la Yesu. Tuko katika nchi ya utumwa, tunateseka hapa, tuko na what we call magonjwa hapa, tuko na vitina, kuko na vifo kila aina, hakuna kuelewana katika mafamilia. Hii ni nchi ya utumwa. Ni Yesu, ni shetani amekuwa katika nchi ya utumwa, lakini Yesu anakuja anasema, atakaye nikubali na kuniamini mimi nitamponya katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ya kwamba fungu letu kuu likatoka katika kitabu cha Kutoka 10 mstari wa 8. Lakini kabla ya kufika pale nishaongelea story ya Kutoka 4. Niingia Kutoka 5, pastor soma. Kutoka 5 mstari wa kwanza. Kutoka 5 mstari wa kwanza.
Erio Musa na Aroni.
Elio Musa na Aaron.
Erio Musa na Aroni bakagenda ase
Elio Musa na Aaron wakaenda raria. Wacha niwaambie watu wa Mungu, Musa na Aaron wanapotumwa Misri, Musa alikuwa anawakilisha nani? Yesu Kristo. Aaron anawakilisha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Aaron alikuwa msaidizi wa Musa, anawakilisha Roho Mtakatifu. Haleluya. Yesu Kristo alipoondoka hapa, majukumu yake alikuwa akuje kutuokoa kutoka ulimwengu wa shetani. Lakini alipoenda akasema, sitawaacha mayatima, nitawatumia msaidizi anaitwa nani? Haleluya. Are you getting the connection? Are you getting the connection? Ya kwamba Musa na Aaron, pastor nenda soma.
Aya naro Omonene Nyasaye bw'Abaisraeli agoteba.
Anakuja Musa na Aaron wakiwa na ujumbe wa nani? Wakiwa na ujumbe wa nani? Wanakuja kuambia nani?
Farao.
Farao. Farao ni shetani. Angalia, I'm trying to drive a point home. Hapa kuna watu wangapi? Musa na Aaron alikuwa nani kwa Musa? Msaidizi wa? Na walikuwa na ujumbe wa kuleta kwa nani? Farao ni nani katika ulimwengu wa sasa? Ya kwamba tuko hapa, msimamizi wetu ni nani? Ulimwengu. Basi sisi tukiwa hapa tuko chini ya nani? Lakini tukiwa ndani ya Yesu, shetani hana nini? Haleluya. Sasa
Bae abanto bane ribaga
wae imekataa. Wae abantu bane ringi bagende okoleki.
ribaga bakorere rituko rinene aria ase eroro.
Haleluya. Mungu anapeana ujumbe, na ujumbe ndio nimeleta katika Nyabiosi nikisema hivi ya kwamba Mungu anahitaji tuweze kumwabudu, na ametuma Yesu Kristo atutoe kwa ibada ya sanamu, atutoe kwa ibada mbaya, ibada ya shetani. Na huo ujumbe ndio nimeleta hapa. Nitakusaidia kuhubiri. Angalia, shetani ako na ibada yake na Mungu ako na ibada yake. Anahitaji wanaomwabudu Mungu wamwabudu katika roho na kweli. Hiyo ni Yohana 4:23. Ya kwamba Mungu anahitaji kama sisi ni Waadventista tuwe Waadventista ukwe. Kama wewe ni Mkatoliki simamia ukwe katika jina la Yesu. Haleluya. Kama wewe ni MPG simamia nini? Tumwabitu. Yohana 16 mstari wa 13 anasema hivi ya kwamba atasema yaliyo yake, Madam Tavita atasema atakayopewa na nani? Haleluya. Basi ndiposa Mungu amekuja akasema, pea watu wangu nini?
Nafasi waende kwa ibada, lakini anapowaomba nafasi shetani anakasirika, analeta majuto katika maisha yao. Mkisoma hiyo sura ya 5 kwenda chini, anawatesa, anaongeza mateso mara ngapi? Kwa kuwa ni kama wako idlers. Lakini leo kuna watu ambao wamekombolewa wakakubali katika kubatizwa, lakini bado ibada yao inakana nani? Inakana nani? Yes. Kwa kuwa tumeokolewa ndio, tumebatizwa ndio, tunaimba sawa, tunasoma Biblia sawa, lakini matendo yetu hayaambatani na mambo tunayoyafanya. Ndiposa nikakuja, but who will? But who will? The ones who will go are those who have accepted Jesus to be the prince of their lives. Hallelujah. Ya kwamba watakaoenda mbinguni ni wale ambao wamemkubali nani? Yesu. Kama umemkubali. Hapa Farao anapouliza Musa, but who will go? Ni akina nani wataenda? Farao ni shetani. Anatazama kuna hapa watu kila siku wanakuja kwa ibada, wanakuja pasta tuombe, wanakuja mchungaji nisaidie, lakini bado matendo yao ni ya kiulimwengu. Kwa kuwa Farao anapouliza but who will go, but has a meaning in that statement, but it has a lot to tell ya kwamba hao watu ambao unaombea nafasi waende kuabudu bado hawajakubali kuenda, bado wanafurahia kukaa Misri, bado hawanakubali mambo yangu, bado wao wananiabudu. Hao ndio watu nataka, hao ndio Wakristo wa leo, hao ndio Wakristo, hao ndio Wakristo. Ibada ya sanamu inaendelea.
Endelea.
But who will go are those who have denied the devil and accepted Jesus in their lives. Hallelujah. Ya kwamba katika maisha ya binadamu kuna madhabahu mangapi? Kuna madhabahu mangapi? Ya kwamba tuko na madhabahu mangapi? Dhabahu la kwanza ni dhabahu la binadamu, la pili la familia, la tatu la kanisa. La kanisa aliyefanya kazi kama dhabahu la kwanza na la pili alifanya nini? Hata ukija hapa, Pastor, translate. Be the church.
Kabe ekanisa.
Wherever you are going,
Ande onsi ase okogenda.
do not take advantage
Toira ribaga rigiya
of Sabbath Christianity
ria obokristo bw'esabato ng'ambo gokonye.
so that it can help you. The only Christianity which will help you
Obokristo bwoka boragokonye
is at 24/7.
no obwakera rituko
Hallelujah. Ya kwamba tiakoyoria kama Mkristo weka. Those who will go to heaven. Hallelujah. Those will go to. Wapatana Yesu wapi?
nje ya kambi.
Nje wapi? Hallelujah. Watakaoenda, Yesu Kristo anasema hivi, I died outside Jerusalem that I might live with them in Jerusalem. Pastor, translate.
Amen. Ng'a nakwete isiko ya Yerusalemu korende nimenya amo na barabwo ase omochie wa Yerusalemu.
Nayo. Haleluya. Yesu Kristo akatoka mbinguni kuja kututafuta hapa. Sasa yeye ni Musa na Aaron ni Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Anakuja kuomba nafasi, na nafasi anayoiomba aiombi nafasi hivi hivi, anaiomba kwa lazima, kwa kuwa yeye ni Mungu muumbaji na ni Mungu Mwokozi. Haleluya. Kwa kuwa shetani hana nini? Kwa kuwa shetani hana nini? Hujanipata, soma Wakolosai 2:15. Najua mnaongea kama mnaogopa ogopa, mnaogopa shetani. Nyinyi marafiki wake. Shetani hana nini? Nani ako na mamlaka? Wale ambao wanakubali mamlaka ya Mungu ndio pekee watafanya nini? Ndio pekee watakuwa nini? Pastor, soma.
Nabo igo ekero aurire abagambi
Naboigo ekera urire abagambi inki nabore nokobwa ng'obwato kubwase bugima bwao ni shetani.
na bari nokobua ebikoro byabo.
Shetani ako na ushi kwa kuwa aliumbwa wa kwanza kukuliko. Unashinda akili ya shetani, unashinda akili ya shetani. Lakini angalia Yesu ashamnyang'anya nini? Mamlaka.
Anamwaibisha kwa msalaba, akasema yote. Haleluya! Wagonjwa wapona katika jina la Yesu, kwa kuwa shetani hana mamlaka, lakini sisi wenyewe ndio tumejiroho. Kuanzia leo nitakuwa nahubiri hapa, lakini jioni nitapate kera pale kwa maombi. Nitapata wapi? Si unajua mahali nakimbia akina mama wengine wakimbia Mombasa Kombewa. Mwemesahau nguvu ya Mungu, mmekimbia kwa nguvu ya nani? Lakini wenye watakaoenda ni wale wamekubali mamlaka ya nani? Wamekubali mamlaka ya nani? Haleluya. Soma Yakobo 4:7. Yakobo 4:7. Yakobo 4.
Gaki gaki mwebeke inse ase Nyasaye.
Gaki Nyabiosi District, kwa majuma mawili tumekuwa hapa. Kazi yetu imekuwa kuwaombea na kuwaweka wazi ya kwamba msipotee kwa dhambi, muokolewe kwa neema ya nani? Ndiposa Mungu anatumia Yakobo anasema gaki mwibeke nze ya oburoti bwango, gaki mwibeke nze ya oburoti bwango abagambira siri Yesu Kristo. Lakini mko hapa na kiburi. Binadamu ako na nini? Binadamu ako na nini? Hataki kusamea aliyemkosea. Anasema siwezi kusalimia hadi nifanye nini? Mungu ahubiri upendo kama huu. Mungu ahubiri upendo kama Pastor, turuke kwanza, tarudi hapo. Turuke hapo kwanza kidogo. Ndio tuongelee point kwanza vizuri. Soma 1 John 3:14. 1 John 3:14.
Egoteba iga,
Soma.
intwe twamanyire ng'a
Nyabiosi District, wewe ni elder, wewe ni mwanakwaya, wewe ni deacon, wewe ni deaconess, wewe ni Mkristo. Kukuja kwako kwa kanisa hakuwezi kukuokoa kama hujapatana na nani? Kama hujapatana na nani? Wewe hata uwe elder miaka mingapi, kama hauna tabia ya Yesu Kristo, au utakaa elder na utabaki hapa. Utakaa elder na hakuna mbinguni. I'm sorry to say, naweza hubiri kama sijapatana na Yesu mnikose mbinguni. But who will go? Those who have met with who? Hallelujah. Soma sasa. Aha.
intwe twamanyire ng'a twaetire korwa ase amakweri
Intwe twamanyire naki twarura sama kweli twachiralia asobogima.
twasoire ase obogima,
Mambo ni mangapi? Kuna kifo na kuna nini? Soma mbele.
ekiagera twanchire abaminto,
Ekiagera twanchira abantu babyaba.
ekiagera twanchire abaminto.
Ekiagera twakore naki? Nakyo kuma yakorwa sama kweli wachia sobogima obwanchani. Haleluya. Tumejua tumetoka kwa kifo, tumekuja kwa uhai, kwa kuwa tumependa nini? Kwa kuwa tumependa nini? Haleluya. Kama unampenda jirani oyo tanjeti nigamenyetararia.
Niga amenyete ase amakweri.
For the wages of sin, ogotancha oyo mino, oyo kogecha oyo mino, ae marehemu kweana. Salimia jirani, mwambie marehemu unayepumua. Salimia jirani, marehemu unayepumua kwai. Ambia jirani, marehemu, marehemu amka. Nini? Ni chuki kila ko. Tunabagua hata tuko na class. Wewe hujavalia venye nataka, siwezi kufanya nini? Wewe una gari, siwezi kufanya nini? Hiyo ni kanisa la nani? Nyinyi marehemu mnayepumua, marehemu wanaopumua. Kama hakuna upendo wa nani? Mkipata muda msome Yohana 8:44. Yohana 8. Lakini nataka kusema hivi, Pastor, kwa sababu tumeleta hii point, nataka kuweka waielewe vizuri. Nataka ukimbie Matthew. Matthew. Ni Matthew ama Luka? Angalia 6:15. Unakumbuka umekosana 23.
23.
Haleluya. Ndio hiyo. So
Nabo gokorenta esadaka yao
Nwe nyabiosi wabon. Acha niweke msingi. Unapokuja kwa ibada, Kuja kwa ibada yako kanisani hakutakuwa na maana kama uko na chuki moyoni mwako. Kama unatoa sadaka, kama uko na chuki moyoni mwako, haina nini? Umefanya kazi ya Mungu. Wewe hakuna kwenda wapi? But who will go? Those who love like. But who will go? Those who love like. Who will go? Those who love like who? Jesus. Hallelujah. Angalia, unapokuja katika kanisa uko na sadaka, unakumbuka na kama Pastor Charles Bonuka tupatane, wekelea sadaka wapi?
Chini.
Wekelea sadaka wapi?
Otige sadaka yao ase egesasimero ogende.
Obeke sadaka inse, oiseke sasimiro ogende, mobwatane aserieta lyangu.
Ritang'ani mwanchane noyomino.
Musaba na mabera, ndio ibada yako itakuwa ya maana katika jina. Wengi wetu tumejaza makanisa na tutabaki hapa. Tumejaza makanisa na tutafanya nini? Tunaimba makwaya vizuri. We have heavenly message but worldly character. We have heavenly music but worldly character. We are copying the world instead of copying Jesus. Mtajaza kanisa Pastor Ndusu, utabaki hapa? Utahubiri vizuri watu wataokona, utabaki hapa? Kwa kuwa haujasamea kama nani? Yesu anasema kama unakumbuka mpatani na mtu, omba wekelea sadaka chini, enda mpatane katika jina la Yesu, ndiposa kuja utoe sadaka. Hivyo hata ukija hapa na kama mjasalimiana na mtu, unasikia kumuona, unasikia kutapika, wewe hakuna mbingu na Mungu atusaidie katika jina lake. Ingia ile ingine 6:14 sasa.
6:14.
Aha.
Naki inwe komorababere abanto ogosaria kwabo,
Nakinwe komora babere ogwantu gosaria kwabo nabo igo na iso inoraria nababera sasa Yesu.
naboigo na Iso oino ore igoro nababere inwe.
Haleluya. Sikia nikwambie, kama umefunga hapa na mbinguni nafanya nini? Ukifunga wewe hapo unasema mimi siwezi fanya nini? Mimi siwezi fanya nini? Na Mungu anafanya nini? Faili yako na ifu. Ukifungua yako hapa chini, Mungu anafungua huko juu. It's a two-way traffic. Hallelujah. Wokovu ni rahisi, unafanya unakaa mguu. Wokovu ni rahisi. Ndiposa hata nikisema hapa hivi naambia Mungu afungue. Shetani anauliza, hawa ndio unaombea waende wapi? Na bado wako na ibada yangu katika mioyo yao. Kataa ibada ya shetani katika jina la Yesu. Hallelujah. Who will go? Those who love like who? Who will go? Those who behave like who? Who will go? Those who worship one, the only God in earth. Kama kuna altar ya shetani katika nyumba yako, naivunja katika jina la Yesu. Ukirudi nyumbani itakupiga katika jina la Yesu. Navunja katika jina la mwana kondoo. Naweka huru. Na ukikataa itakuaibisha mchana pe. Mnakumbuka, are you connected or ata? Kama ukatouch iliwapiga mara ngapi? Wakatembea hata utatembea utaibishwa mchana pe. Kwa kuwa madikonesi ndio wachawi, madiko ndio wachawi, pasta wote ni wachawi. Uchawi utoka katika jina la Yesu. Hata ukiwa muongo wewe ni mchawi. Hata kama unachukia wewe ni mchawi. Tukatae shetani katika jina lake. Haleluya. Soma ile Yakobo nimalize sasa. Ine. Utahubiri kama malaika, lakini kama hauna upendo wa Yesu utabaki hapa.
Gaki.
Haleluya. Angapi wanataka kwenda mbinguni? Angapi wanataka kwenda mbinguni? Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Tukubali Yesu katika jina lake.
Amen.
Soma sasa.
Gaki mwebeke inse ase Nyasae,
Gaki mwiweke nse aseki.
korende
Katika pastor. Ndenje weka ngokwana chinguru kobwa. Gosabande menu yegende. Toibeke nse asobore ndibango. Aha.
mwange Saitani,
Korende mwange ngo. Oganyo ibeke nse asobore ndibwa Nyasaye litangani mwange ngo.
naere nabatame.
Nere nakoreki. Toko mwanga na to nakoreki. Kwa kuwa anaogopa mamlaka ya nani? Mungu afungue katika jina la Yesu. Kubali Upatane na Yesu uingie Yerusalemu. Kubali upatane na Yesu, maisha yake ibadilike. Mkubali upatane na Yesu uingie wapi? Katika maisha ya furaha, katika ulimwengu wa ile nyimbo tunaimba, ishi kwa hiyo matendo ya nye. Baba, tamalaki sasa. Baba, mimina Roho Mtakatifu, fungua watu wako katika jina lako. Ni masaa ya kuita Baba, naomba bariki tena watu wakuje katika Roho. Mwenyezi Mungu na Roho. Baba, leta watu kwako. Baba, tafadhali njoo kwa Yesu.
Nere. Abamulera yangu tusabekere nani anakuja ili tuweze kuomba naye pande hii?
Tafadhali njoo kwa Yesu
Tembea tu, tembea tu, tembea tu uje tuombe pamoja nawe. Tembea uje tuombe pamoja nawe. Tembea tu uje tuombe pamoja nawe. Toa sako soka nga kingo enda kuchibusiali. Tembea, tembea tuombe pamoja nawe. Kuna wale ambao wanaenda mtoni siku ya leo, vao zao ni sasa hivi.
katika familia zenu. Ni wa baraka katika maisha yenu ya kibiashara, kimasomo, kimahusiano, kiroho. Mubarikiwe hadi mshangae. Simama tuombe. Zinaisha. Ira eretaria Yesu. Ereta. Na mnapoenda kuimba, unaendelea kuimba, nimekumbuka kuna wasichana walikuwa waaminifu, wametembea Monday, Tuesday, Wednesday. Tuesday hawakuja, lakini Wednesday, Thursday, Friday walihudhuria mkutano makanisa yote na wanatoka mkuu. Huyo ni Bevin Mora, Happiness, hao wawili, na kuna mwenye aliongezeka hapo anaitwa Deborah. Mungu awabariki sana. Na Ruth wa Getiongo. Nyavios, Ruth. Yeah, na Ruth na Vincent kiongozi wao. Asante. Mungu amewasikia katika jina la Yesu. Mungu amewasikia.